Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Chato Geita wameliomba jeshi la polisi kuwasaidia kupata dhamana kwa kipindi kifupi pindi wanapohitaji huduma hiyo, kwani bado baadhi ya maafisa wa polisi wanawanyima dhamana watu kwa wakati, hali ambayo inasababisha kukaa kwa muda mrefu katika vituo vya polisi. Wananchi wametoa kero hiyo mbele ya katibu wa CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda, ambapo walimwambia mbali na kunyimwa dhamana kwa wakati, wamekuwa wakidaiwa fedha nyingi za faini.
Yaani waliniambia tu faini ya pikipiki, yani kwa sababu tumekupiga faini wewe kubeba mkaa bila kibali. Mimi walinipiga faini ya 300,000 nikalipa, wakaniambia nitoe tena faini ya 500,000 kwa ajili ya pikipiki.
Ni polisi au ni maliasili?
Maliasili.
Mpaka sasa hivi haonekani. Huyu naye bado yumo ndani tu amewekwa. Na unakienda pale maaskari anakuambia kwamba tunawasubiri.
Wapi sasa alipokamatwa amewekwa ndani tu?
Yuko hapa wilayani nani, yuko hapa nani kituoni hapa bwana nani.
Si bado yuko Chato? Si ndio wilaya ya Chato?
Lakini dhamana ni haki ya kila mtu kwa wakati wowote.
Ndugu yangu wewe, hakikisha kwenye vituo vyako vyote unapata ripoti ile asubuhi, wangapi wameingia
Sawa mkuu.
na wangapi wamepewa dhamana, na wale ambao wanastahili dhamana kwa nini hawajapewa. Wengine wakuta anazungushwa tu, sio kwa sababu amekosa mtu wa kumdhamini. Sasa kama huyu ndugu yetu anasema kwake ni mbali, hana uwezo wa kumpelekea chakula, manake huyu haiwezekani hata kwenye kumdhamini amehangaika kutafuta dhamana amekosa. Kwa hiyo pitia watu wako alafu wahimize wafuate tu sheria kwa mujibu wa taratibu zetu.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata za Sangambi na Matwinga wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamelalamikia ukosefu wa nyumba za kuishi watumishi wa sekta ya afya pamoja na dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hivyo wanaiomba serikali kuboresha huduma hizo ili ujenzi wa vituo hivyo uwe na tija. Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, wananchi hao wameishukuru serikali kwa kufanya maboresho katika sekta ya afya, lakini wanasema uwekezaji huo hautakuwa na tija kama huduma za dawa na nyumba za watumishi hazitakuwepo.
Swali langu lilikuwa kwa mkuu wa mkoa ni kwamba mmejenga kituo cha afya pale, ila ukienda pale unaulizwa kuna daftari unaandikishwa, nenda kanunue dawa si kwa Jambilo, si kwa nani, kwa Muhina kule, sawa. Wanakuongoza wao wenyewe. Hivi mlijenga pale ili mtutume tukanunue madawa ya watu? Kama mlikuwa hamna uwezo wa kutuma dawa, si mngeahirisha tu kituo cha afya?
Nashukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na uongozi wenu wote, mmekuja Sangambi kutuletea huduma ya kituo cha afya na tumefanikiwa kupata watumishi wengi ambao mmetupa, lakini bado nyumba sasa za watumishi, maana sijasikia hapa, labda kama mmeongelea kwenye ofisi kwamba tunaomba wawe jirani na huduma, ili sisi tunapofika pale nani kwenye huduma tupate watumishi tuhudumiwe kwa muda mwafaka, tusije tukafia kituoni kwa sababu ya kukosa watumishi wako mbali na kijiji.
Kuna zahanati, kuna kituo cha afya, kuna hospitali ya wilaya. Unaweza ukaja na ugonjwa ambao mtu wa zahanati hawezi kukupa matibabu, maana yake dawa zake haziko kwenye ngazi ya zahanati. Anapokuelekeza uelekee kwenye kituo cha afya, tunaomba uelekee kwenye kituo cha afya. Maana yake kwenye kituo cha afya pia kuna ugonjwa ambao dawa zake hutazikuta kwenye kituo cha afya, zimeweka kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya. Kwa hiyo inawezekana umefika kwenye zahanati, mganga akakuona akakushauri, ndugu yangu, mimi na uwezo wa kukuandikia dawa hii, lakini hapa haipo, nenda kanunue. Hapa amekusaidia, lakini unapaswa kwenda kituo kinachofuata.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Makabe Mbezi mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kutatua changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara mtaani hapo kulikochangiwa na mvua za vuli zilizoanza kunyesha mapema mwezi Novemba mwaka huu. Wakizungumza na Kurasa kwa nyakati tofauti, wananchi hao wameitaka serikali kurekebisha sehemu za barabara ambazo zimeharibika wakati wa mvua zikinyesha na kuleta changamoto za usafiri kwa vyombo binafsi na vile vya kubeba abiria. Aidha, Paul Banda ambaye ni mjumbe wa kamati ya kimkaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema miundombinu kadhaa imeathirika na mvua, lakini bado serikali ya mtaa ina mipango madhubuti.
Barabara yenyewe sasa hivi toka mvua zilivyoanza kunyesha zimekuwa mbovu sana, na ukiangalia kwa kutoka Mbezi mpaka kufika huko ni kipande kidogo ambacho tumewekewa lami. Kikubwa tunachoomba Serikali yetu iweze kututengenezea barabara ili kuweza kuokoa hii adha tunayoipata sasa hivi.
Na barabara zimekuwa mbovu kutokana na hii mvua ilikuwa inanyesha siku mbili tatu za nyuma, ilikuwa kubwa sana. Ipokuwa barabara ilikuanguliwa hivi waliichonga, lakini sasa mvua ilivyonyesha ndio imeharibu, yani imeharibu zaidi ya ile ya mwanzo ilivyokuwa. Kwa unakuta pikipiki zinaumia, huwezi kwenda spidi, mafuta yanaenda sana. Lengo walisema wataweka lami, lakini lami kama unavyoona ukienda hapo mbele kidogo utakuta kuna kipande cha lami tu kimewekwa hapo. Kwa hiyo kutufikia huku lami kwa sisi tunajua itakuja, lakini sio kwa sasa hivi, ila kwa kipindi hiki ambacho tunapitia hii hali ngumu, watuletee basi hata kuchonga tu, tuwe tunapita vizuri.
Amepeleka sana sababu ya barabara. Ndio changamoto kubwa sana kwa Makabe. Tunaomba serikali watufanyie mpango wa barabara iweke lami. Hii shida hii tutoke kwa Makabe.
Ya madhara yapo yametokea katika hizi mvua zinazoendelea, nyumba za kuta za wananchi kuanguka, fensi, ukatikaji wa barabara zimekuwa zimekatika sana. Sana hizi barabara za ndani za mitaa, kama ukienda mtaa wa Mkoroshini barabara zimekatika, mtaa Maarifa, Juhudi ukiingia karibia mitaa mingi ya Makabe barabara za ndani zimekuwa hazipitiki. Mpango mkakati uliopo sasa hivi ni kushirikisha wananchi wa barabara za maeneo husika ambazo wapo wanakaa, mfano barabara wananchi wa Mkoroshini, barabara Maarifa na wananchi kadhalika huko, ni kutumia nguvu kazi kwa zile barabara za ndani kutokana na uwasilika wa barabara zilivyotokea. Ni nguvu kazi za wananchi wenyewe ndio zinaendelea kutumika. Vile vile bado tunafanya mawasiliano na mamlaka kama TARURA ambao wanahusika na barabara za ndani, wa namna gani wanaweza kutusaidia katika kipindi hichi cha changamoto hizi za mvua.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.